Moja na mbili mtaani, kona za mtaa, soli na wana kitaa. Siku ya leo maiki yangu imetembelea studio za CA Records tukizungumzia na kuchunguza swala la wasanii ambao wanapenda sana kulalamika sana juu ya maproducer, hasa wasanii wa kike. Wasanii wa kike wamekuwa wakilalamika sana, kulalamikia maproducer kwamba wanazalisha mziki wa chini sana kutokana kwamba wakiwataka wao kimapenzi na hivyo wakikataliwa huwa wanazalisha mziki ambao ni mziki wa chini sana. Bahati nzuri nimekutana na meneja na mmiliki wa studio ya CA Records na tutazungumza naye moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Bila kupoteza wakati, nipo naye na mic yangu inaenda moja kwa moja katikati ya midomo yake, tuone yeye anazungumziaje swala hili. Mheshimiwa na mmiliki wa CA Records, habari yako?
Salama kabisa.
Asante sana. Nadhani umeisikia mada jinsi ilivyosemwa kwenye kipindi hiki cha Kona za Mtaa Stori na Wana kuhusiana na wasanii wengi hasa wa kike wanaolalamikia masuala ya nyinyi maproducer kuzalisha mziki wa chini sana, hasa mkishaona kwamba mtu kama wewe anaweza kunifaa kihisia akakukatalia, labda unamzalishia mziki wa chini kwa ajili ya kumkomoa, alafu unamkwamisha kimazingira hayo. Unazungumziaje swala hili?
Hili jambo ni kweli limekuwa changamoto na wengi wamekuwa wakilijadili, wakilisema kuhusu hiyo, ila kwa upande wangu mimi naweza nikakanusha kidogo, sababu mi pia ni mmoja wa producers ambao nimefanya kazi na waimbaji wa kike wengi sana, ila bila kutokea tatizo kama hilo. Ila nilichokiona kwa upande wa mabinti ni kwamba huwa mabinti wakishaona ama umemweka karibu ili mfanye kazi vizuri. Si unajua tena siku zote mwimbaji unapokuwa naye karibu sana unaweza kufanya mambo mazuri mengi sana.
Ndio.
Ina maana unakuwa huru na yeye, unaweza kumrekebisha, ukafanyaje mambo mengi sana unaweza kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Ile chance binti akishaiona huwa mara nyingi anaitumia ile kuanza kujilegeza sasa. Muda mwingine sasa ndio hivyo utamuona kabisa anaanza yeye mwenyewe anajilegeza, anakuja kwako, unaona. Kwa hiyo watu sisi tumetofautiana, unaona. Kwa hiyo ukishakutana na mtu labda kama hivyo, unakuta sasa producer naye labda ndio hivyo ameshindwa kuvumilia na yeye, basi unajikuta anguka.
Kwa hiyo
Ila kwangu mimi tangu nimeanza sijakutana na changamoto hii kwenye studio yangu, sababu pia nimefanya kazi na wanawake wengi sana hadi sasa hivi, pia wasichana ambao wako rebo wengi sana, unaona. Sijakutana na changamoto hiyo, ila sehemu nyingi sana naisikia na nina imani ipo. Hawa waimbaji wa kike wengi, asilimia kubwa, sio wote, ila asilimia kubwa hawajatulia.
asante sana producer. Kumbe tatizo kubwa lipo kwa waimbaji wenyewe, wasanii wenyewe, kujilegeza na kujilengesha sana, hasa akigundua kwamba producer upo karibu yake sana. Lakini kumbe tunapata kujua kwamba sio kila linalosemwa ndilo linakuwa kama lilivyo. Ndio kwa maana nikakwambia mwanzoni, mimi ni presenter wako ambaye nipo kwa ajili ya kutafuta ukweli ambao umejificha. Lakini sasa producer, wewe unadhani kwamba wewe kama wewe kwa hao wasanii ambao wapo lebo, hata kama hajawahi kutokea hata siku moja, labda akatokea kuonyesha tabia kama hizo, na bahati mbaya akajitokeza msanii ambaye yupo kwenye lebo akatokeza, alafu akawa na tabia kama hizo, wewe unadhani wewe kama wewe unaweza ukachukua hatua gani kwa msanii ambayo yupo chini ya lebo yako?
Kwanza kabla ya yote, akishaingia kwenye lebo, najaribu kumuelewesha kwamba bwana, umeingia hapa, hapa ni kufanya mziki, kufanya kazi tu, hakuna mambo mengine. Unaona? Kuna baadhi ya mabinti nishawahi kuambia hivyo, kazi tu, hakuna mambo mengine. Ila mwisho wa siku kumbe kwenye ile kazi alitamani awepo mambo mengine. Baada ya hapo ilileta changamoto. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba atakapojisahau ni kumrudisha tena na kumuelewesha kwamba bwana, tunachohitaji hapa ni kufanya kazi na si mambo mengine.
Ukiachana na changamoto hizo ambazo tumezizungumzia, labda changamoto zingine kwa wale wasanii ambao uko nao chini ya lebo, je, kuna changamoto zingine zozote zinazojitokeza kwenye usimamizi wako wa lebo hii ya CA?
Hapana, changamoto sina, sababu ya kwamba katika waimbaji wote, unajua siku zote unapofanya kazi na mtu, yule mtu unayefanya naye kazi anatakiwa awe na malengo kama ya kwako pia. Unaona? Kwa hiyo siku zote ukiwa unafanya na mtu kazi ambaye ana malengo kama ya kwako, mtafika mbali sana na hamtapata changamoto yoyote. Ila unapofanya kazi na mtu wewe una malengo afu yeye hana, inakuwa kama unamvuta, yani unamvuta, yani inakuwa kama mmoja ni mwanadamu, mmoja ni mnyama. Yani mwingine hajui anachokifanya, mwingine anajua anachokifanya. Kwa hiyo mimi hadi hapa namshukuru Mungu, sina tatizo lolote na wala sipati changamoto yoyote na waimbaji wangu.
Asante sana. Yeah. Na watu wanaokusikiliza sasa hivi wangetamani labda waje wafanye kazi na wewe, wengine wapo maeneo mbali na hapa unapoishi, wapo maeneo mbalimbali kwenye viwanja hivi vya Tanzania. Unadhani kwamba wewe wanaweza wakakupataje ili waweze kufanya kazi moja kwa moja na wewe?
Cha kwanza mtangazaji ni kwamba unajua sasa hivi kuna utandawazi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, usishangae mtu yuko Mwanza akafanya kazi production ikahusika Dar es Salaam, ikahusika Mbeya nini. Kwa kifupi mimi namba zangu za simu labda ningeweza kutaja ni 06 27 19 44 51. Narudia tena 06 27 19 44 51. Ukinitafuta kwa hiyo namba tunaweza tukaongea mengi.
Asante kwa kushiriki kipindi hichi online, lakini neno la mwisho kwa wale ambao wanakusikia kwa sasa kabla sija switch off my mic, neno la mwisho.
Kwangu mimi sina mengi sana zaidi ya kusema waimbaji mpambane. Naweza kusema tupambane. Tupambane. Ile game la muziki sasa hivi limebadilika, ni tofauti na la zamani. Kwa hiyo tunatakiwa tupambane. Pia kwa madada pia na washauri pia wapambane. Tamaa tamaa kwenye muziki zisiwepo. Yeah, ndio hicho tu. That's all.
Asante sana manager na mmiliki wa CA Studios. Na endelea kufuatilia vipindi vya mbele, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata mwendelezo na mada na vipindi vingine kama hivyo. Asante sana.
Star FM Radio, kipindi ni Kona za Mtaa, stori na wana na mtangazaji wako Isaya Nombo, the super presenter.